Mahusiano kidogo yamekuwa na mambo mengi sana, ila tukianza na wewe mwenyewe, wewe siri yako ni nini na dokta? Dokta mara nyingi sana naona unamtaja.
Mimi nimeoa nikiwa mtu mzima sana huyu. Karibu miaka 40 mimi ndo naoa. Sio kana kwamba sikuwaona wanawake. Wazazi wangu walifarakana. Kwa ile kitu iliniumiza sana, sikupenda. Hakuna kitu kibaya duniani kama kuachana kwenye ndoa. Watu wanatengeneza kizazi cha ajabu, au kumzalisha msichana ukamkimbia, jambo baya sana. Ule mtoto atatembea na uchungu. Kwa hiyo Dr. Rose nilimkuta kazini, yeye daktari wa wanadamu. Nilimkuta kazini nilipoenda kutibiwa, ndio safari yetu ya maisha yakaanzia hapo. Kila mtu mke wake anajua alipompata. Wengine kwenye msiba mnalia, anapata demu hapo hapo. Wengine wakaenda kwenye daladala. Kila mtu angetangaza alipopata mkewe tungecheka ujue. Wengine kwenye ajali nyewe mnasikitika, anaomba namba ya simu. Kwa hiyo maisha yako namna. Wengine kwenye ibada wala hayumo ibadani, afuata mwanamke wake tu. Kwa hiyo kila mtu anajua alipompata mke wake. Mimi nimempata hospitali, ni daktari wa wanadamu.
Okay. Mtumishi, miaka hii mahusiano yamekuwa na ugumu sana. Labda nafikiri vijana tunakosea wapi? Kuna vitu vingi sana.
Maisha yamebadilika, wala vijana hawakosei. Tatizo kubwa ni maandalizi, hawafundishwi vijana na familia huyu. Zamani huendelee kusoma. Ukimaliza darasa 7 basi umebaree, unapewa mke na unalelewa na wazazi. Sasa hizi vijana wanajilea wenyewe. Unaweka mbwa mwitu na kondoo chuo kikuu. Tayari wameshabaree ujue, na wanakula chakula wanashiba, wana hela mkopo. Sio mchezo na hela. Alafu unaweka pamoja. Vijana leo wametoka nje wanajilea wenyewe. Ndio kuna changamoto ujue. Na mafundisho nyumbani hayapo, wanaondoka mapema. Form 1 hayupo nyumbani. Huyo sio mtoto wako tena, kwenye ulimwengu wa maswali anaondoka. Sio mwanao tena. Form 1 mpaka chuo kikuu hutamuona tena huyo. Kipindi kile cha maswali zamani ndio wanafundishwa. Lakini leo hakuna muda wa mafundisho. Vijana hawakosei chochote, mafundisho tu kwenye jamii. Tunawaandaa sana kufaulu vyuo vikuu, tunawaandaa sana kuwa maprofesa. Hatuwaandai kuwa maprofesa wa ndoa. Ndoa haijali profesa wala mchungaji, ndoa kiboko. Haijali hakimu wala nani. Wewe ukiwa profesa chuo kikuu nyumbani sio profesa, ufundishi mtu hapo. Ukiwa mchungaji kanisani unawaambia wote kanisani pigeni makofi. Nyumbani huwezi kuambia familia pigeni makofi. Unawaambia kafanye mambo yako kanisani. Na kule kanisani unapiga makofi bila kuuliza. Semeni amen, amen bila sababu, hawaulizi kwa nini. Nyumbani huwezi kuingia ukawaambia familia semeni amen. Watakwambia mzee, acha kutuzingua hapa. Amini huko kanisani kwenu. Kwa hiyo ndoa ni jambo la kipekee kabisa. Tungewafundisha watu vizuri juu ya mafundisho ya ndoa kama tunavyofundisha watu kwa maprofesa kupata PhD na ndoa hivyo hivyo, mafundisho ya kutosha. Tunampatia mtu PhD ndoa hawezi. Tunamuita mtu psychologist ndoa hawezi. Mtu anakuwa mheshimiwa hakimu ndoa hawezi, ndoa inamshinda na anapigwa ujue. Mheshimiwa hakimu nyumbani anadundwa. Hakimu kule mahakamani. Hapa hakuna koti, hamna hapa. Hapa ni nyumbani, we ni mke wa mtu au mume wa mtu. Uhakimu wako mwisho kwenye geti, mwisho kwenye mlango. Kwa hiyo ndoa, bila ya ndoa hakuna mafanikio. Ni vizuri tuwafundishe vizuri sana. Muda mrefu mtu anaishi na mke na mume kuliko wazazi ujue. Muda mrefu sana unaoa ukiwa na miaka 28, utaishi miaka 80. Miaka karibu 52 ya kuishi na mtu mwingine usiyemjua. Unahitaji mafundisho ya kutosha. Kutunza mke au mume zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Mtu mwenye ndevu unakaa naye, mtoto wa mama mkwe anakoroma mikono yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ananuna, anasusa, mtu mzima umbembeleze aelewe. Sio mchezo, mamake amemkataa. Tunahitaji mafundisho ya kutosha sana kuanzia kwenye ngazi ya familia. Tangu akiingia bare ya fundisho. Hayo mafundisho hayapo. Mtu anasisitiza kufaulu tu, amalize chuo kikuu tu, ndio mafundisho yako kwa nguvu sana. Soma, soma, ndoa tunasahau. Anafundishwa ndoa Alhamisi, Jumamosi anaoa. Ng'ombe anenepi mnadani. Hajui chochote.
Sawa mtumishi. Mtumishi, tumeona hata katika mahubiri yako umekuwa katika huduma zako unaombea sana mahusiano ya watu. Nini huwa kinakuvutia unaombea wale mabinti sana?
Vitu vyote unavyoviona duniani kiwanda chake kikubwa ni familia. Familia. Familia ikibaraganyika hakuna kitu kinachoendelea. Yaani nyumbani pakiwa pazuri, kila kitu kinaenda vizuri. Hata kazini utafanya kazi vizuri. Nyumbani ukivurugwa, hakuna sehemu nzuri duniani kama nyumbani. Hata kanisani ukivurugwa huwezi hata kufanya vizuri ibada. Nyumbani pakiwa na amani, kila kitu kinakuwa na amani. Vyanzo vya mafarakano na magomvi na kushindwa kwenye maisha ni nyumbani. Nyumbani ukitoka na amani, kila kitu kinakuwa na amani. Ukivurugwa nyumbani, kila mtu unakosana naye. Mpaka kazini watu watajua umegombana na mkeo leo nini. Bila kuambia wanajua umegombana na mumeo nini, unaona? Nyumbani. Kazini unakaa kwa muda mfupi. Shuleni au chuoni umekaa kwa muda mfupi. Nyumbani ndio sehemu ya muda mrefu wa maisha. Nyumbani na kwenye familia ndio kiwanda kwenye ndoa. Kinachotengeneza watu unaona kazini. Ubora wa watu unatokana na kiwanda cha nyumbani cha ndoa.
Ubora wa watu kanisani, kiwanda cha nyumbani. Kama kanisani kuna mafarakano hutaona waumini. Ukiona mke na mume na watoto wamekuja kanisani, nyumbani pana heri, pana nafuu kidogo. Vurugu likitokea huwaoni hao. Kwa ndio maana mimi napenda sana kuzungumza nyumbani. Taasisi ya kwanza ndoa aliyotengeneza Mungu ndo taasisi ya kwanza, ndo kiwanda cha kwanza. Lakini muujiza wa kwanza Yesu alifanya Kana Galilaya, amefanya kwenye ndoa. Ndio muujiza wa kwanza, sio wa kupokea gari wala container, wala sio wa kupokea treni wala ni muujiza wa kwanza kwenye ndoa. Ndio maana tunarudi kwenye ndoa. Ndoa ikiwa salama, kila kitu kinakuwa salama.
Ndio mzee, hapo hapo tukibaki hapo hapo kwenye mahusiano, ni kama mabinti ndo wanakuwa na pressure sana ya kupata ndoa kuliko wanaume, kwa sababu tumeona katika mafuta au katika maombezi wao ndo wanahitaji kama kuombewa sana, ni wao wenyewe wanahitaji zaidi.
Sasa wao wanatafutwa. Wanaume si wanatafuta, yuko tayari tu. Mwanaume ni kama mtu mwenye hela ujue. Mtu mwenye hela anaweza kula wakati wote. Chakula kipo njiani. Mtu asiyekuwa na hela anavizia. Hiyo mimi nikiwa na hela kula wakati wote. Wewe ambaye una hela unasema bwana tunapita vyakula vitaisha, hela huna, tulia. Mimi nakula wakati wote na chakula chochote. Kwa sisi wanaume kazi yetu hizi ndio tuna, wao wanatafutwa, akizubaa anaweza akaachwa. Ndio maana namsihi Mungu watu wamuone, macho yao yaoshwe vijana wamuone. Lakini pia wasichana wanaogopa umri wa kuolewa. Ukipita kidogo watu wa vijana wanamwacha. Na wakati mwingine ufahamu hawana. Binti wa miaka 20 hapaswi kuolewa, bado mtoto. Kutunza mke na mume sio mchezo, nataka ufahamu, akili itimie, akili ikomae. Maarifa yawepo kutunza mume au mke. Kwa wakati mwingine bila hakuna mafundisho, umri mzuri wa kuolewa kwa msichana miaka 25 kwenda juu. Na muoe msichana ambaye ameondoka nyumbani. Sio analala godoro la baba, chipsi, nini cha baba. Ukimuoa wewe ukimpa chipsi dume miogo hamuelewani. Muoe ambaye anafanya kibarua analipwa mshahara 100,000 wakati mwingine kwa huku mjini. Kule kijijini muoe binti ambaye unamuona kabisa anajitoa. Mjini anafanya kibarua, ameondoka mazingira ya nyumbani. Anapambana, asuke nywele, apambe kucha, apake rangi, apake lipstick, mshahara 100,000. Alipe kodi ya nyumba, huyo mtunza hazina mzuri huyo. Mtu wa bajeti huyo ukioa mtasonga mbele. Kwa hiyo wakati mwingine hofu ya wasichana kuolewa. Wanafikiri miaka 25 ndio mwisho wa kuolewa, wanataka kuolewe mapema. Kwanza ukomae miaka 26 mpaka 20 mpaka 30 bado unaweza ukaolewa ukawa mke bora tu. Kwa hiyo wana hofu hiyo, hakuna elimu. Lakini pia wao wanatafutwa. Akizubaa anaweza akapitwa na watu hivi hivi. Ngoja akamuombe Mungu amtengenezee mpenyo. Na ni vizuri aombe. Na wanafanya vizuri, uwe na kiu ya kuolewa. Sio unaolewa tu hata kiu bado. Hata nyau mwanamke lakini hajui kama ana ndoa. Jogoo profesa kuoa wake kibao hajui kama ameoa au ameoa. Kwa hiyo ni vizuri mtu awe na kiu. Kwenda kwenye maombi sio mbaya. Mpaka uwe na, hata mwanamume uwe na kiu ya mwenzi. Ukienda kwenye maombi unasema Mungu nisaidie sasa namhitaji mwenzi. Sasa nimefikia umri wa kumhitaji mwenzangu. Sio miemuko ile ya mahaba. Kuna miemuko ya kuoana, sio miemuko wa ngono tu wa mapenzi, no. Kwa miemuko wa mahaba bado kuoa. Kwa hiyo ni vizuri wasichana waende kwenye maombi, sawa kabisa. Lakini umri wao sio wanaenda kwenye maombi miaka 20. Unaoa unajioa. Unatakiwa uolewe. Unaenda kufanya kuishi na mtu ambaye humjui. Unaenda kuishi na mtoto wa mama mkwe mwenyewe amemkataa. Anakupa wewe na ana ndevu, utamfanya nini?
Ni sahihi labda hivi jamii inavyowaangalia wanawake, mwanamke akishafikisha miaka 30 kwenda mbele ni kama amefanya kosa hivi asipoolewa, na ndio maana labda wao wanapata pressure hii. Inakuwa sahihi labda au wanaonewa jamii inavyoangalia? Unakuta hata baba nyumbani anamwangalia vibaya, mwanangu amefikisha miaka 31 bado nipo naye hapa, mama yake pale naye vile vile, wanaona kama sio sawa. Hii ni sahihi kwa msichana au anapewa pressure ya bure tu, labda sio lazima sana?
Tunazungumza kwenye dunia ipi au katika nyakati za aina gani? Kila jambo na wakati wake. Kipindi cha nyuma kweli, miaka hiyo shule hamna. Unamaliza darasa 7 tu unaolewa. Leo hii mpaka miaka 28 bado hujamaliza pengine PhD. Watu wanasoma. Kwa hiyo sasa huku unaolewa uchanganye mapenzi na shule, wakati mwingine kama mlenda na chai. Kwa hiyo wakati mwingine tunatazama kwenye mtazamo gani? Miaka 30 bado ni msichana mzuri wa kuolewa, akili yake imekomaa. Ameenda shule vizuri kama amesoma. Anaweza kutunza familia. Tunahitaji mwanamke mwenye elimu pia ujue. Kwa sababu akili ya mwanadamu ni akili ya mwanamke. Ukipata mwanamke mwenye akili ya kutosha, mwenye ufahamu wa kutosha, nyumba inaenda. Pata mwanamume mwenye ufahamu wa kutosha, mwanamke haelewi, nyumba inakufa. Kwa hiyo vizuri ni bado wana muda tu, ni mtazamo tu. Watu wanaishi jana, wanaishi mitazamo ya nyuma, Unaolewa ukiwa na miaka 15, 16, hapana. Leo kuna shule, leo kuna maandalizi. Leo unahitaji watoto wakizaliwa waishi maisha bora. Wewe ni maisha ya kujiandaa. Miaka 30 bado msichana, bado mbichi kabisa. Bado msichana aliyekomaa mwenye kila kitu na uzoefu wa maisha. Asijikatie tamaa. Tuache wazazi mtazamo wa kizamani. Wa miaka 14 unamuoa mtu miaka 15 anazaa watoto utafikiri mbuzi. Watoto mpaka 15 wa kazi gani? Una timu ya mpira? Sasa hivi unataka kuzaa kwa maisha ya leo yaliyopo, unaweza kutunza watoto. Miaka 15 wakati ule ni sawa, sababu wa Tanzania walikuwa wachache na Nyerere alisema ili tuendelee unahitaji mambo manne: watu, siasa safi, ardhi na uongozi bora. Sasa watu saizi wanatosha. Corona yenyewe imetushindwa. Bado tupo, imepiga imeshindwa, tunasonga mbele. Watu tuko wengi. Kwa hiyo sasa hivi hata kuzaa sio peke yako ulete watu wengi duniani. Ngoja ukomae, uzae watoto ambao unaweza kuwatunza. Una elimu ya kutosha mwanamke, umejiandaa kuishi kwenye familia, umejiandaa kutunza watoto, una maarifa ya kutunza hata familia. Kwa hiyo sio mbaya miaka 30, usikate tamaa. Wazazi msiwatazame hivyo. Lakini pia muulize mtoto wako, usinyamaze tu. Una mtu ili umpe vipimo 10 vya uchumba, urafiki wa aina 6, maswali 39 ujanani, miemuko aina 4. Umfundishe hivyo ili aelewe. Sasa wazazi Miemuko aina 4.
Miemuko ipo aina 4.
Wakati mwingine wazazi waulize hata mabinti yao, na mtu anamwangalia. Huyo ni huwa anaye mtu. Hata watoto wako wa kiume waulize una demu? Nakwambia mzee sina. Unapona wapi? Tuzungumze. Ndio uhalisia hujui wakati mwingine sasa unaleta unafiki tu. Ukiingia kwenye bare unahitaji mtu, unahitaji joto hujui. Biblia inaandika kwenye Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 12, ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Ukifika bare unahitaji mtu. Unatembea naye kichwani ndio ukamilifu. Kwa lazima tuulize vijana wetu, vipi una mtu au una tatizo kidogo? Tuingie kwenye maisha mengine. Wajukuu tunapata hapo. Sisi hakuna hasara, tumezaa mtoto tuone faida. Mwandiko linasema ukaone wana wa wanao. Lazima wajukuu waone. Zaburi ya 128 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tuwaone watoto wetu. Kwa hiyo wakati mwingine tuzungumze pia na vijana wetu. Tunanyamaza, unataka itokee nadra. Anaweza akapotea huyo, tuzungumze nao. Miaka 30 bado wasichana, mpaka 35 bado, mpaka 40 bado unaweza kuolewa na ukapata familia. Wala usikate tamaa. Ukipelekwa saruni utapendeza tu, lipstick utapigwa moja blue moja nyekundu, utakaa uwanja wa horizontal, nywele zako kama zimerembwa na nyau, utasonga mbele. Na watu watakuimbia na meremeta, hawataimba anafifia. Bado unapendeza. Tulia, mume wako anakuja, usiolewe na mzee akitembea kama anacheza step, tulia. Usiwe mwanamke maparachichi yameanguka kama umeoa bibi yako, kwenda we, tulia. Subiri mke wako anakuja, mnafanana umri, unamzidi kidogo miaka 5. Mwanamume awe na miaka 5 amzidi mwanamke kidogo. Wanawake wanazaa, wanamaliza nguvu mapema. Lakini pia mwanamume unachoka na msongo wakati ukizeeka. Upate mwanamke kama mama atakayekulea na watoto wako. Kwa hiyo ni vizuri msubiri wasichana. Subirini tu. Mungu atawapa umeze, jitunzeni. Vaa vizuri, muonekano wako pia. Mtu haolewi na mwanamume, anaolewa na jamii. Jamii inakuonaje? Unavaa nguo kama unaogelea, kiguo kidogo kama kuna bwawa la kuogelea. Wewe watu wanakudharau juu. Mungu anaangalia moyo. Sisi tunaangalia mapaji sio moyo. Nenda kwa Mungu anaangalia moyo. Sio anaangalia mapaji ulioweka wazi, una maana. Fahari ya mwanamume kifua, fahari ya mwanamke mapaji. Wewe ile fahari unaweka nje. Kila vazi na mahali pake, huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa. Vaa vile inavyotakiwa, muonekano wako pia. Jamii ndio inakuoa. Huolewi na mtu mmoja. Kwa hiyo wewe jitunze tu, mume wako yupo.
Sawa. Kuna ile labda la kumaliza la sisi watu waliotuzidi umri, yani mwanamume kuwa na mwanamke aliyemzidi umri. Hii ni sahihi? Unakuta wanapishana mpaka miaka 10, miaka 5, mwanamke ndo mkubwa ndani. Naangalia mfano halisi, yupo msanii Harmonize sasa hizi na Kajala wamepishana kidogo.
Sasa wakati mwingine mambo ya ndoa bwana ni maamuzi ya watu wenyewe waliokubaliana. Lakini mara nyingi ushauri unasema mwanamke umzidi kidogo umri. Sasa mwanamke anazaa, anachoka haraka. Wakati mwingine atazeeka mapema, atakuongoza nao utaona tabu. Utamtambulisha kama msela mwenzio, huyu mwenzangu, mwenzio unaimba naye kwaya, unacheza naye puru. Utashindwa kusema mke wangu ujue, kwa sababu unaona tabu na interview kila wakati utaulizwa nani? Unajua uko interview, mke wangu, nani? Dadako, mke wangu. Kila wakati uko kwenye interview. Kila unaonana naye utafikiri uko kwenye usaili wa kazi. Wakati mwingine kama mtu keshaoa basi ushauri una mwisho. Una mwanzo na mwisho. Ukishafika mahali unasema basi waonje waendelee tu, waombee, waishi kwa amani. Huwa inatokea mambo mengine nadra duniani. Watu wengine wanapigwa ndio wanapata sifa duniani.
Huwa inatokea huyo mwili wake wa kudundwa ndo anapata sifa. Yaani hiyo inatokea mara chache hiyo duniani. Ikitokea mara chache hatupati shida, wacha waendelee. Lakini kwa utaratibu kabisa mwanamume amzidi mwanamke miaka 5, sio 10. Mwanamke ukimzidi miaka 10 utazeeka, ataona haya hata kufuatana nawe. Hata watoto wakiitwa muiteni baba yenu shuleni wanakataa watoto, sababu baba yenyewe mzee. Kwa hiyo ni vizuri mpishane kidogo. Mwanamke ana umri kidogo chini, lakini mapenzi hana umri, ila ni vizuri. Kuna kitu sio kibaya lakini sio bora. Unaweza kununua kiatu sio kibaya lakini sio bora. Ni kizuri lakini sio bora. Kuna vitu vizuri lakini sio bora. Chachacha sio kiatu kibaya, kizuri lakini sio bora. Saa 6 mchana cha moto kama chips umekaanga unakamata mkononi, lakini kizuri lakini sio bora. Kwa hiyo kuna mambo sio mazuri lakini sio bora. Wamefanya sio vibaya lakini sio bora.
Sawa. Tuhame kidogo hapo. Labda sasa hivi sasa nitaka tuangalie kwenye swala la imani. Unajua tunaonaga kama hizi imani za Kikristo, labda hizi dini kabisa tumeletewa, zipo zile za